MBTV, dira ya maisha yako.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تكون للنجاة والفوز بالجنة والزحزاح عن النار لمن نطقها بصدق دون كذب ويقين دون ريب وعلم دون جهل وإخلاص دون شرك. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه الله اليقين. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن مع المسلمين اثنتان هما الكلام والهدي، فأحسن الكلام كلام الله، ومن أحسن من الله قيلا ومن أحسن من الله حديثا. وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، لذلك أمرنا أن نقتدي به ونتأسى به، فقال الله: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. فأوصيكم أولا وأوصي نفسي بتقوى الله، فاتقوا الله حق التقوى، فإن أجسادنا على النار لا تقوى. وراقبوا في السر والنجوى، وحاسبوا أنفسكم ما دمتم في زمن الإمهال، واعملوا ليوم العرض على الكبير المتعال، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ikiwa kichwa cha mada yangu na maudhui nitakayoigusia leo inasema tumemsaidia shetani kuitimiza au kuzitimiza ahadi zake. Kitu ambacho kwamba sote tukubaliana, mara nyingi mtu utakayeambiwa ni adui yako, ima kwa ukweli au kwa urongo, hautakuwa tayari kuwa karibu naye wala kumuonesha tabasamu lako. Na mara nyingi binadamu akikwambia fulani ni adui yako, huenda ikawa amekwambia ukweli au pia amekudanganya. Na huenda aliyekuwa adui yako alikuwa na sababu awe adui yako ama hana sababu. Lakini pale anapokuambia Allah shetani ni adui yako, je, tena unahitajia uthibitisho kujua anachokisema Mola wako ni ukweli ama ni urongo? Na pale unapoambiwa Allah amesema inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa, shetani kwenu nyinyi ni adui, mfanyeni adui, unadhania kuwa kuna kitu kibaya umemfanyia ndo akawa adui yako? La, shetani ni hasidi yetu na hasidi ana sababu, na sisi hatujawahi mtendea chochote kibaya, lakini kwa sababu yeye ni mwenye kutuchukia bila sababu, amechukua ahadi kuidhihirisha uadui wetu kwetu sisi. Masikitiko ni pale uko na yakini fulani ni adui yako, na mabaya yote aliyokupangia akutendee wewe ndo ukawa unamsaidia atimize yale mabaya juu yako. Mara nyingi ikiwa hii iko kwa binadamu, mtu yule ataonekana hana akili. Lakini leo wengi wanaotambulika kwamba wako na akili na wamechanuka ni wale wanaomsaidia shetani kufikia malengo yake. Na shetani ana malengo mengi, lakini makuu manne yaliyotajwa katika Qur'an kupitia ulimi wake mwenyewe shetani. Na hayo malengo yote manne tumemtimizia na ameshayapata. Ingawaje lengo kubwa katika hayo yote manne ni hakikisha ameingia na sisi motoni. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, analingania kundi lake ili tuwe pamoja na yeye katika moto wa Jahannam wa Sa'ir. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min aymanihim, min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Nitakuja siku ya Kiyama nikiwa na fungu kubwa mbele yangu, nyuma yangu, kuliani kwangu, kushotoni kwangu, hao wote nitakuja na wao. Na Allah alishasema la amlaanna jahannama mimman la amlaanna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in, nitaujaza moto kutokamana na wewe na wale watakao kufuata wewe wote. Shetani ni kitu gani ambacho kwamba ametufanyia kizuri mpaka wengi wetu tumempenda? Allah ni kitu gani alichotufanyia kibaya mpaka wengi wetu tumemchukia? Kuna lipi la kutukwaza Allah ametufanyia mpaka tuko tayari kumtii?
Na kuna yapi ambayo kwamba tunayapenda shetani ametufanyia mpaka tuko tayari kumtii Allah? Tumuasi shetani, tumtii. Na yeye mwenyewe shetani katika Qur'an siku ya Kiyama atatuthibitishia kusema kwamba ilikuwa mwafahamu mtii Allah, mmenitii mimi, nyinyi wapumbavu. Waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhiya inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Pale watu washahukumiwa motoni waingie na wapeponi waingie, na kila mmoja anamlaumu mwenzake. Na siku hii imeitwa yaumul hasra, haikuitwa yaumun nadama, kwa sababu katika lugha ya Kiarabu kuna tofauti baina ya nadama na hasra. Nadama ni majuto unaojutia wakati uko na nafasi ya kurekebisha kile kilichokufanya ujute, lakini hasra ni majuto utakaojutia wakati hauna tena nafasi ya kurekebisha ulipoharibu. Ndio maana siku ya Kiyama imeitwa yaumul hasra, kwa sababu hawatajuta tu waovu, hata mwema atajuta. Mwema atajuta kwa nini nimefanya mema machache, na muovu atajuta kwa nini niliacha kufanya mema nikafanya maovu peke yake. Ndo Allah katika Qur'an mara nyingi anatuonya na kutuambia, hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Mpaka pale inapomfikia mmoja wenu kifo anasema nirudishe nifanye niliyoyaacha. Sasa hivi umepewa muda ufanye, muda wako ukikamilika itakuwa ni malipo, enda anza kuyapokea. Ukitaka kufanya fanya sehemu ya kufanya, ili usitamani kufanya sehemu ya malipo kwa yale uliyoyafanya. Sasa huyu shetani Waislamu ni adui wetu wa wazi, ni adui ambayo kwamba alienda mbio baba yetu aliyoko peponi kuhakikisha ametolewa ndani ya pepo. Je, wadhania ataenda mbio kiasi gani sisi ambao kwamba hatujaikanyaga pepo tusiione pepo? Ni lazima wewe uamue. Yule ambaye kwamba ashaamua kuwa adui wako wa wazi usimfanye kipenzi chako. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana min aljinni fafasaka an amri rabbih afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu bi'sa lidhalimina badala. Pindi Allah alipoambia malaika wamsujudie binadamu pamoja na huyu jini, jini akakataa, na hapo chuki zake zilianza kwa binadamu. Huyu jini shetani ni katika majini ambayo kwamba ameanza kuonesha uadui wake, lakini Allah anashangazwa sana na sisi binadamu. Afatattakhidhunahu, hivi mnamfanya huyo shetani, wa dhurriyatahu, na kizazi chake, auliyaa, ni kipenzi chenu, min duni, kinyume na mimi Mola wenu. Allah amekukirimu, Allah amekuneemesha, Allah amekuruzuku, Allah amekupatia kila kitu ya kumfanya umtii. Lakini wengi tunakuwa wazito kumtii Allah na tunakuwa wepesi kumaasi Allah na kumtii shetani. Bisa lidhalimina badala, ni badili mbovu hiyo kwa madhalimu. Shetani huyu amechukua ahadi kabla hatujaingia ulimwenguni, na ameongea maneno ya uadui wa wazi. Akamwambia Allah tabaraka wa taala, la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin, nitawapoteza wote isipokuwa waja wako waliokuwa na ikhlas. Bali akachukua ahadi, atatupoteza vipi? Allah sema, in yad'una min dunihi illa inatha wa in yad'una illa shaytanan maridan la'anahu Allah wa qala la'attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa Wala udhillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhana al-an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah waman yattakhidh ash-shaytana waliyan min duni Allahi faqad khasira khusranan mubina. Shetani huyu anachukua ahadi yake mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwanza Allah amemlaani shetani katika Qur'an. Ndo maana huyu shetani tuelezwa asili yake ni kiumbe kinachotokamana na majini. Kana min aljinni fafasaka an amri rabbi. Na ndo maana mara nyingine Allah anamuita Iblis, illa iblisa aba wastakbara wa kana min alkafirin. Kwa sababu neno Iblis ina maana ni mtu aliyekuwa mbali na rehema ya Allah, amelaaniwa, ndo maana akaitwa Iblis. Na pale watu watakata tamaa na rehema ya Allah siku ya Kiyama, ndo imeitwa yauma idhin yublisul mujrimun. Pale watu watakata tamaa na rehema ya Allah siku ya Kiyama, ndo Allah tabaraka wa taala amesema katika Quran, innal mujrimina fi adhabi jahannama khalidun la yufattaru anhum wa hum fihi mublisun. Yani wamekata tamaa, hakuna tena rehema tutakayoipata. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, rehema ya Allah itakuwa karibu kwa wale wanaotenda mema. Huyu Iblisi ambaye kwamba ni shetani, Allah tabaraka wa taala amemlaani, na yeye akafanya bidii laana hii isikome kwake, pia waja wa Allah walaaniwe. Naomba vijana na nyote mlioko hapa mnasikia hii khutba, mfungue masikio yaliyoko moyoni kabla masikio yaliyoko kichwani. Muzingatie yale nitakayoongea leo. Shetani aliyolaaniwa na Allah tabaraka wa taala amesema, la attakhidhanna min ibadika nasiban mafrudha, nitafanya bidii katika waja wako nipate fungu la lazima nitakaloingia nalo motoni. Si katika binadamu, katika waja wako. Waweza kuwa waja wake majini, waja wake binadamu, waja wake wote waliokalifishwa, atafanya bidii aingie na wao motoni. Hapa kijana, zingatia haya. Shetani ambaye kwamba anataka kutupoteza amejiamini kwamba lazima atakuwa na wafuasi atakaoingia nao motoni. Kwa nini wewe kijana ukijua unakosea haujiamini kwamba waweza kubadilika? Anayevuta bangi kwambia siwezi acha mimi bwana, hali yangu nzito. Anayezini anakwambia siwezi wacha, ishakuwa nimekolea, nimekuwa addicted. Wewe inakuwaje huwezi acha kumasi Allah? Shetani kabla sisi hatujaletwa duniani amejiamini na ametoa ahadi, lazima nitakuja na watu wengi. Shetani kwa uovu aliokuwa nao anaweza kujiamini. Wewe ambao kwamba ukiswali wasema subhana rabbiyal a'la, washindwa kujiamini kwamba waweza kubadilika. Hatua ya mwanzo ya mtu kubadilika ni pale atakuwa amejiamini kwa maamuzi aliyochukua. Lakini ukitaka kujaribu jaribu utashindwa. Ni lazima wewe ujue, uwe na maamuzi yako na uheshimu decision zako. Na ukiwa ushajua nimekosea, amua kubadilika. Shetani asiwe na maamuzi ya yakini na kumwambia Allah la attakhidhanna, atie lamu taukid, nunu taukid, kabla hatujaingia duniani, na aseme nitakuja na fungu kubwa sana nitakaloingia nao motoni. Kisha hapa ni ishara tosha ya kuonesha kwamba shetani hawezi kupoteza watu wote na waja wote wa Allah. Ni fungu fulani ataweza kupoteza. Ndo Allah katika Qur'an akasema, innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum birabbihim yushrikun. Yeye shetani hana nguvu ya kuwapoteza wale ambao kwamba wanamtegemea Allah, wale ambao kwamba wamemwamini Allah. Lakini nguvu zake ziko kwa wale ambao kwamba wanamshirikisha Allah na wanampenda shetani.
Kile kitu utakachokuwa karibu nacho ndicho kitaweza kukutawala au kukuhami. Ukiwa karibu na Allah, Allah atakuhami. Inna Allaha yudafiu anil ladhina amanu, Allah anawatetea na kuwahami walioamini. Lakini ukiwa karibu na adui wako shetani, ataweza kukutawala sana. Na binadamu huyu shetani ambaye kwamba anataka kutupoteza, kuna hali ambayo kwamba yatupoteza tupatikana wengi kwa hali hiyo, na kuna hali ambayo kwamba watupoteza tupatikana wachache, na kuna hali ambayo kwamba watupoteza ndio kunao waliopotea, lakini kwa inadi, wakati moyo wao wapinga yale maovu wanayoyafanya. Wengi shetani ametupoteza kwa madhambi madogo madogo tunaoyafanya, na wengi tunafanya madhambi hayo. Alladhina yajtanibuna kabaira alithmi walfawahisha illa allamam. Watu wengi tunajiepusha na machafu na madhambi makubwa, lakini yale madogo hatusalimiki nao. Asilimia 99.9% madhambi madogo tuko nao. Kwa hiyo kwa upande huu wa madhambi madogo shetani amepata percentage kubwa sana. Lakini tukija katika madhambi makubwa na tukija katika dhambi la ukafiri, pia shetani amepata fungu dogo ukilinganisha na madhambi madogo. Madhambi madogo tuko wengi, lakini kwa madhambi makubwa kuna fungu kiasi shetani pia kapata. Lakini mbaya zaidi ni kwa madhambi mengine ambayo kwamba yanaenda kinyume na nature na uhalisia wa binadamu. Mfano dhambi la mtu kusema hakuna Mungu. Mdomo unasema hamna Mungu, lakini moyo wathibitisha Allah yupo. Mfano dhambi la mtu anayependa kuzini, ndiyo yapenda kuzini kwa sababu ya shahwa, lakini kinecha na uhalisia hata kubali dada yake, binti yake, mamake, anti yake aziniwe. Ndio maana yule kijana aliomba ruhusa ya uzinifu, Mtume alimuuliza swali dogo sallallahu alaihi wasallam, je, wapendelea binti yako mwingine azini naye? Alisema sitaki, pamoja na kuwa yopenda uzinifu, kuonesha kwamba nature hii iko katika uhalisia wa kukataa hilo. Uzinifu haupingiki kwa dini, unapingika kwa utu na ubinadamu. Hapa amepata wachache. Hao wachache walioingia sehemu hii wameingia katika hali moja katika mbili, ima kwa inadi na ujeuri, au kwa talbis, kwa kubadilishwa ovu waone kwa mtizamo nzuri, au zuri waone kwa mtizamo mbaya. Ndo maana leo maambiwa mashoga wafaa wapewe haki zao. Hujaambiwa yafaa moja kwa moja, mambo kila mmoja afaa apewe haki zake. Lakini huyo aliyesema kwamba mume yuweza kuoa mume hawezi tafuta stima wala hawezi tafuta moto kupitia positive na positive, lazima ataunganisha positive na negative. Kwa nini kwa upande wa umeme ipatikane positive na negative na moto uje, lakini kwa mume na mume wapatikane wote wawili, alafu waambie ni haki yao, uhuru wao? Yalbisuna alhaqa bilbatil, wanaficha ukweli na uovu. Nilifurahi niliposikia mmoja katika viongozi alisema, ili mimi nikubali mume amuoe mume, nitashika mwanamume ambao kwamba yastareheshwa na mume nimfunge gerezani, siku ile atabeba ujauzito azae ndo nitamtoa. Sasa nature imebadilishwa. Shetani ametupoteza kwa madhambi madogo, akatupoteza kwa madhambi makubwa, akatupoteza mpaka vile vitu tumeumbwa kwa nature havikubaliki. Baadhi yetu leo tuvikubali, tukavuka mipaka kabisa. Amechukua ahadi atatupoteza wengi, tuingie na yeye motoni. Atatupoteza vipi? Sikia. Kwanza anatupoteza, sema wala udhillannahum, nitawapoteza waja wako. Na watu wanaofanya madhambi, madhambi yao yanatoka kwa sababu moja katika hizi tatu. Makosa yote tunaofanya sisi waja wa Allah yanatokamana na sababu moja katika hizi tatu: ima kwa kughafilika, au kwa udhaifu, au kwa ujeuri. Malaika ambao kwamba Allah amewasifu hawezi kosea, walighafilika wakauliza swali ambao kwamba wastahiki kuuliza.
Allah alipoambia wa idh qulna lilmalaika wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, walimuuliza tajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Wamemuuliza Allah ambayo kwamba la yusalu amma yafalu wa hum yusalun, Allah haulizwi anachofanya, lakini walighafilika wakamuuliza. Lakini mtu anayeghafilika anarekebishwa makosa yake kwa kuelimishwa. Ndo pale Allah akawaambia malaika, baada kuwa wao wameghafilika, aliwaambia inni a'lamu ma la ta'lamun. Kwa hiyo kitu cha kwanza, mtu akifanya makosa anafanya ikiwa ameghafilika. Kitu cha pili, ima yuwafanya makosa yale kwa udhaifu wa kibinadamu akasahau, kama Adam alivyosahau, walaqad ahidna ila Adamu min rabbihi fanasiya walam najid lahu azma wa asa Adamu rabbahu faghawa. Yeye akasahau kiudhaifu wa binadamu, na ukamilifu wa ubinadamu ni pale atakaposifika na mapungufu. Adam kwa udhaifu wake akamwasi Allah tabaraka wa taala. Lakini hatua ya tatu, huyu aliyekuwa na udhaifu akasahau akamwasi Allah, dawa yake alirudi akatubia kwa Allah, na Allah sema fatalaqa adamu min rabbih kalimatin fataba alayhi rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin. Ukisahau kamwasi Allah kwa udhaifu wa kibinadamu, rudi haraka sana kwa Allah, muombe msamaha. Lakini mwisho kabisa ni mtu anayefanya makosa kwa ujeuri na inadi, na hapa pia wako wengi. Shetani alifanya hivyo, aba wastakbara, na akafanya ujeuri kabisa, akafanya inadi kabisa, mwisho akawa minal kafirin. Sasa kitu cha kwanza shetani yotupoteza. Kitu cha pili, akisha kutupoteza yotupatia matumaini kwamba yale mabaya tunayoyafanya hayatatupeleka sehemu mbaya. Yotupoteza akituambia kwamba maadamu ili dhambi uliofanya si ushirikina, Allah ashasema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalik, usiwe na wasiwasi, hayo mengine yasamehewa. Sasa wewe waiba, walewa, wavuta bangi, wazini, si ushirikina hii. Allah sema asamehe ushirikina, haya mengine yasamehe. Lakini angalieni hii aya Allah alivyoieleza, wayaghfiru ma duna dhalika, na yuwasamehe madhambi mengine sio ya ushirikina. Je, yuwasamehe watu wote watakaofanya madhambi hayo mengine? Liman yasha, kwa wale ambao kwamba Allah atawachagua mwenyewe. Kwa hiyo kuna wale ambao kwamba yuadhibuhumullahu biadlihi wa hikmatihi, na kuna wale ambao kwamba sayarhamuhumullahu birahmatihi wa adlihi wa hikmatihi. Kuna wale ambao kwamba Allah atawaadhibu kwa uadilifu wake na hikma yake, na kuna wale ambao kwamba Allah atawarehemu kwa uadilifu wake na hikma yake. Sasa swali ni je, hao waliofanya madhambi mengine sio kuwa ya ushirikina, wao utakuwa miongoni mwa wale waliochaguliwa na Allah wakasamehewa? Manake si wote. Shetani anakudanganya tu, anakuambia fanya, Ramadhani ikifika utatubia. Wala umanniyannahum, anakupatia muda, na pale yokupatia muda wafanya dhambi, ukiliona dhambi hili ni dogo, unaendelea unaendelea, likikolea lile dhambi unaenda kwa dhambi lingine. Mtu ataanza, mimi navuta sigara, siwezi vuta bangi, lakini kila siku umeanza pakti moja mbili tatu, utaona mwisho haikupatii handasi vizuri, nakhwa upati vizuri. Utaanza sasa kwa bangi, utapiga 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 mpaka utakuwa expert. Utaenda kwa cocaine, mwisho utashtukizia umefika kwa sindano. Hii yote unapelekwa step by step. Hivi ndio shetani alivyo, kupeleka haraka. Kwa hiyo usighurike na dhambi dogo. Khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa wasna kamashin fawqa ardi ash-shawki yahdharu ma yara la tahqiranna saghiratan inna aljibala min alhasa. Wacha madhambi madogo na makubwa, huo ndo ucha Mungu.
Kuwa kana kwamba ni mtu anatembea katika ardhi iliyojawa na miba, anaona uzito kukanyaga miba. Wewe ukichunga pale katika ardhi ya miba, wasema mimi naona tahadhari na miba mikubwa tu, hii miba midogo haina wasiwasi. Si yote unajichunga isikudunge. Na hivyo hivyo madhambi jichunge yote, kwa sababu moto mkubwa umetangulia kuwashwa na kuni ndogo. Yote uache, ndo ucha Mungu. Na kwa sababu jabali kubwa limetengenezwa na mawe madogo yaliyokusanywa, tuache hayo madhambi. Shetani anatupatia matumaini. Na haya yote pia yameelezwa katika Suratul Hadid, hatta idha futintum anfusakum watarabbastum wartabtum wagharratkum al-amani hatta jaa amru Allahi wa gharrakum billahi al-gharur. Mumezifitini nafsi zenu kuziingiza sehemu na mazingira na pahali pa kumwasi Allah. Baada ya kuwa mumeingia kumwasi Allah, watarabbastum, mukadumu kila wakati mamwasi Allah. Yale madhambi yakaendelea kukolea, yakikolea, wartabtum, mukawa sasa na shaka, huenda kweli kiama kitasimama, kweli Allah atatuadhibu, kweli hivi na hivi. Madhambi yakikolea, mwisho unazalika kitu kinachoitwa shaka. Ndio mtu mmoja mmwambie mmoja katika mashekhe, wajisumbua sana, wafanya ibada, wafanya kila kitu, waonaje ukifa alafu baadaye hiyo pepo na moto uone hakuna tena huko? Umejitesa duniani, kufunga, kujinyima, ufanye starehe, alafu baada ya kuwa umekufa huko ulipoenda hamna chochote, hakuna pepo, hakuna moto, hamna chochote, itakuwaje hapo? Akamjibu maneno ya busara, asema ikiwa nimefanya na kule nilipoenda hamna pepo, nishafanya, sina hasara, kwa sababu siwezi rudi tena nikastarehe, si ndio? Lakini yule ambaye kwamba hajafanya akaenda kukuta moto, sasa atarudi afanye nini tena huku? Atapata muda tena? Kwa hiyo bora tufanye, tusiwe na shaka. Lakini pale unapoingia kwa madhambi, ukajitia kwa mazingira ya fitna, umezungukwa na marafiki wabaya, umezungukwa kwa mazingira mabaya, unaketi sehemu mbaya, kisha ukaendelea kufanya yale madhambi kila wakati kwa sababu watu hawakuoni, ukasahau ya kuwa Allah anakuona. Aya man yakhlu nafsahu bil maasi wa ainu Allahi shahidatun tarahu ama takhsha min ad-dayyan tardan wa tuhramu daiman abadan liqahu tuanidu bil maasi minka maulan ala jahlin yaraka wala tarahu. Tunafanya inadi kwa kumasi Mola wetu kwa ujinga, tukiwa na yakini sisi hatumuoni na tukiwa na uhakika yeye yutuona. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu zangu, huyu shetani anatuingiza katika haya maasiya, na ahadi yake ya kwanza ni kutufanya sisi tupotee. Ahadi yake ya pili ni kutufanya sisi tuwe na matumaini na tusione uzito wa yale makosa tunayoyafanya. Tunaingia kwa maasiya, tunadumu katika hayo maasiya, kisha tunapatwa na shaka, kisha tunapatwa na matumaini kwamba alhamdulillah, nitatawadhi mimi tu, nikitawadhi madhambi yafutika, nikifunga Alhamisi na Ijumaa madhambi yatafutika, na huku unaendelea kufanya yale ambayo kwamba unafanya. Wagharratkumul amaniyu, haya matumaini yanatulaghai mpaka inakuja amri ya Allah tabaraka wa taala, tunaangamia. Ahadi ya tatu ya shetani amesema, wala amurannahum falayubattikunna adhana al-an'am, na ahadi ya tatu nitawaamrisha wakate masikio ya wanyama. Hapa wanyama wakusudiwa ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, wote hao ni wanyama. Lakini tu sio ati ni makosa moja kwa moja kukata masikio yao. Wao walikuwa wanakata kwa sababu ya mila na kwa sababu ni ibada na ni kwa sababu ni jambo wanajikurubisha nalo kwa Mola wao.
Kama alivyosema Allah katika Suratul An'am, ma ja'ala Allahu min bahira wala saibatin wala wasilatin wala ham. Akiongelea hao wanyama, bahira ni ngamia aliyezaa watoto watano, anapasuliwa sikio lake ili atambulike huyo ashazaa watoto watano, na ili asipandwe, na ili maziwa yake yasinywewe, bali maziwa yake yanakamuliwa kisha yanaenda kumwaiwa nayo masanamu. Saiba ni mnyama ambao kwamba ametolewa, ameachwa kama mbwa koko, kwa sababu ilikuwa mtu amenadhiria sanamu lake, nikipata kitu fulani ngamia wangu na mwacha huru. Hawa ni aina fulani ya ngamia ama wanyama waliokuwa wakifanya Waarabu kwa mila zao kujikurubisha kwa ibada zao za masanamu. Shetani asema nitawaamrisha wapasue masikio ya wanyama. Kubwa zaidi ni pale aliposema wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah, nitawaamrisha wabadilishe maumbile ya Allah. Kwanza kubadilisha imani ambayo kwamba Allah ametuumba nayo, kubadilisha nature Allah ametuumba nayo, ikabadilika. Leo watu wanatoka mbele za media wanataka wapate haki zao, mume amoe mume, mke amoe mke. Subhana Malik al-Quddus. Na Allah yuwaleta adhabu kufanana na vitendo vinavyofanywa, kama vile mume aliyokuwa awe juu yuwekwa chini na yuwapandwa juu, ndio hivyo hivyo adhabu ya kaumu Lut, ardhi iliyowekwa chini kisha baadaye mawe yakawa juu yake. Na kama vile mwanamume amependuliwa, pia adhabu ya kaumu Lut, ardhi ilipenduliwa. Wale walifanya kwa sababu haukupata mazingatio kwa waliotangulia, kama walifanya wakafanywa nini. Lakini sisi twafanya tukiwa tuko na mazingatio na uhakika yaliyosemwa katika Qur'an ni ukweli, na wale walifanya wakafanywa hivi na bado tupati mazingatio tukaacha walichokifanya. Ni kina nani waovu? Sisi waovu hata kushinda kaumu Lut, kwa sababu wale walikuwa wakitishiwa na maneno, mkifanya mtaadhibiwa, lakini hawajaona kama adhabu imeletwa. Sisi tumesikia katika Qur'an na Allah amesema wama hiya minadh-dhalimina bibaid, haiko mbali. Nasikitika sana wallahi. Kuna habari niliambiwa na mtu ninayemwamini, hali imefikia mbaya, mume kustarehe na mume kidogo, baadhi ya watu wanaona ni uzito kidogo, lakini imefikia wakati leo wanawake kuziwia waume zao wasiengeze wake, wanakubali kulawitiwa na waume zao. Haya ni maneno lazima tuyaseme, na Allah ashasema laana Allahu man ata mraatahu min duburiha, Allah amemlaani anayemkujia mke wake kupitia tupu yake ya nyuma. Na watu wachukulia hii ni simple, hawachukulii kama ni liwat kama nyingine, na yote ni liwat na yote ni haramu. Shetani akatubadilishia maumbile. Wewe umeambiwa ulime shamba na shamba ni yenye kuzaa mbegu na kutoa matunda. Wewe waendaje ardhi iliyokauka ulime na upande na upalilie, utarajie uvune? Utaonekana una akili, si ndio? Kwa nini kwa huku upande mwingine? Kwa sababu hatuonekani, Mungu yatuona, tunaendelea tu. Kisha mtu amtishia mke wake akiambiwa upewi tena, nitakuolelea mimi. Laiti ingekuwa yale yanayofanyika ndani ya majumba yanadhihirika, huenda wengi wetu tungeaibika kwa macho ya wengine. Tumuombe Allah kama alivyotustiri atuongoze, na wale wanaofanya hivi awasamehe, na sisi Allah aliyotuongoza kwa machache tunamuomba situangamize kwa baadhi yetu wanaofanya maovu. Kubadilisha maumbile. Imefikia wakati leo nimeambiwa kuna kijana mmoja wa miaka 6 kule nchi za magharibi, mamake na babake wamemfanyia plastic surgery, amebadilishwa kuwa mwanamke. Kisha yosema kwamba mtoto wangu mwenyewe yapenda vile vile. Wewe ukimuonesha mtoto wako kwamba mapenzi yako yako kwa watoto wa kike, utamjenga saikolojia na yeye atamani kuwa mwanamke ili apendwe na wazazi wake.
Sasa wewe wamtengeza hivi, kisha baadaye wasema alitaka mwenyewe. Mtoto wa miaka 6 yajua kizuri na kibaya, jiamulie. Na wale wanaodai wanatetea haki za kibinadamu wanaenda mbio kupigania mashoga na wanawake wapewe haki zao. Kwa nini hawaoni hii kama ni unyanyasaji? Hii ni dhulma. Ni mtihani Waislamu. Tuweni na akili. Tusitekwe kisaikolojia hadi akili zetu tuwe tunamiminiwa, kila mmoja na fikra yake anaokuja anatuwekea na sisi tuchukua. La, sisi ni watu ambao kwamba Allah ametupa akili na ametupatia dini na ametupatia kiongozi bora. Tusikubali shetani afikie malengo yetu yake. Tusibadilishe maumbile. Leo vijana wingi kwa sababu hawajijui wao ni wanaume, ndo maana wanavaa mabangili na cheni na vipuli. Na mtu ukimwona mvaa bangili ukwambia kana kwamba ile bangili ni wireless. Yokwambia hii yanitengeza mfupa mimi. Yovaa bangili wamuuliza ya nini? Ya shaba ile. Yokwambia hii kidogo mifupa yangu haijakazana yakazana. Kwani ni wireless hiyo bangili? Imeunganishwa na mfupa. Jitambueni. Wanawake tuachie wanawake wavae, wanaume waachie wanaume wavae, na kila mmoja akijitambua atajua anastahiki kuvaa nini, kwa sababu wanafunzi wa skuli wanavaa uniform baada ya kuwa wameshajijua wao ni wanafunzi na wameshajua wanasoma skuli ipi. Ndio maana wajaichanganyikiwa wakavaa uniform ya skuli nyingine wakati wao wasoma skuli hii. Kwa hiyo tujitambueni, tujue malengo yetu. Tukishindwa kujitambua tutapangiwa kila siku. Shetani ahadi yake ya mwisho amechukua, atabadilisha maumbile. Na leo ndo watu wanabadilisha. Kuna nyele za kubandika, kuna nyusi za kubandika, kuna kope za kubandika, kuna kucha za kubandika. Tuendelea saa hizi zitakuja mpaka lips za kubandika. Na mimi na wewe, hao wanaofanya hivi ni wake zetu, mabinti zetu, mama zetu. Tunakuja tunasikia, tunayaacha hapa hapa. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini okoeni nafsi zenu na watu wenu na moto. Na shetani amelaaniwa, ndo maana anaenda mbio sisi tufanye haya tulaaniwe. Na shetani amelaaniwa, ndo anamfanya mwanamume leo akubali kuwa mwanamke kwa sababu ya maisha, atapata pesa, atajenga, atalipa rent. Wewe unaniambia nini? Mimi ni mtu na gari yangu, maisha mazuri, lakini utaishi miaka mingapi duniani Sheikh? Kisha adhabu inakungoja. Kwa hiyo tusilaghaikeni ya jamaa, tubadilikeni na tusimsaidie shetani kutimiza ahadi zake alizochukua mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sa'iri as-sahabati ajma'in. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma thabbitna bil qawli thabit fil hayati dunya fil akhirah. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
MBTV, dira ya maisha yako. Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.